Wangu ni tarehe 9 mwezi wa Mei mwaka huu wa 2025. Hujambo, inaelekea saa thenashara unusu na umegonga ndipo ni wakati wa NTV Mashinani. Kutoka mashariki hadi magharibi, kusini hadi kaskazini, tunawakilisha tena vilivyo. Kuna habari kwamba Waturkana wamepata Dubai yao, kwa hivyo wanasema hawana haja tena ya kwenda milki za Kiarabu. Lakini pia huko Migori kumekuwa moto wa kutafuta haki ya kifo cha mwenda zake ni mbunge Charles Were aliyepumzishwa leo nyumbani kwake. Makinika mtazamaji, mimi naitwa Lois Wangoi, nahodha wako wa kaunti 47. Tusemezane pia mitandaoni, kumbuka hashtag ni NTV Mashinani, na kila siku tunasema hii ni yako. Tuanze na vionjo.
Tafadhali wajaribu kuikeep ikiwa clean, ndio waache kutupea kazi ngumu.
Vijana wa Ondiri kaunti ya Kiambu waanzisha shughuli za kusafisha lengo kuu la chemichemi hiyo ili kuunda mto Nairobi. Wasanii chipukizi wa Buuri kaunti ya Meru wajengewa studio ya kurekodi sanaa zao bila malipo.
If all men are the same, mbona wako hana pesa?
Na leo kwenye Tukafunge tunamaliza na ushauri wa mama machachari, Mama Adigo mitandaoni. Moja kwa moja tuweze kupata makuu ya siku kwanza kabla ya kuzama mashinani. Sasa mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were yanaendelea katika kijiji cha Kachieng, kaunti ya Homa Bay. Hafla hiyo imehudhuriwa na wanasiasa wengi kutoka pande zote za siasa, huku wanachama wa ODM wakivalia sare za chama hicho. Were aliuawa kwa kupigwa risasi wiki jana jijini Nairobi. Familia za watu 9 kati ya 12 waliofariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Elburgon kaunti ya Nakuru wazungumza. Ajali hiyo ya saa 1 Alhamisi usiku ilitokea wakati matatu iligongana na lori kwenye barabara ya Elburgon Nakuru. Waumini wa kanisa Katoliki duniani wanazidi kusherehekea kutangazwa kwa kiongozi wao mpya hapo jana. Papa mpya wa kanisa Katoliki ni Robert Francis Prevost, mzawa wa Marekani aliye na umri wa miaka 69. Kardinali Robert alichagua jina la Papa Leo wa 14, Wakatoliki wakiendelea kusema Habemus Papam, yani tunaye Papa. Mtazamaji wangu, NTV Mashinani hii leo inaanza kule maeneo ya Mlimani ambapo kundi la vijana pamoja na wakazi wanaoishi karibu na chemichemi ya Ondiri iliyoko Kikuyu kaunti ya Kiambu limeanzisha shughuli ya kulinda lengo kuu la chemichemi hiyo kama njia mojawapo ya kulinda vyanzo vya mto Nairobi. Abraham Gadesha anaarifu.
Wakazi wanaoishi karibu na chemichemi ya Ondiri Kikuyu wameshikana ili kuweza kusafisha chemichemi hii kuona ndio chanzo cha mto Nairobi.
Tumekuwa na vijana 50 ambao wamekuwa wakifanya kazi hapa, na kwa uhakika ukitembea hapa Ondiri utakuta ya kwamba kumetengenezwa vizuri na kumetunzwa vizuri.
Tunapata watu wamegeuza kuwa mto ya kuoshea manguo na dumping side, hizo side wanachukua takataka wanatupa kwa hiyo.
Tuko na mwezi since tuingie hapa, na kazi yetu ni kuhakikisha mto wa Nairobi umekuwa msafi.
Ningetaka kuwaita Wakenya waache kutupa takataka, manake ukiona mahali tumeanza na mto hapa, hapa ni safi.
Tunatoa tu zile vitu tunaita shrubs, lakini ukipita drainage kwa hapa after bypass kuna makaratasi, takataka, pampers. Kwa hivyo Wakenya wachunge sana kutoharibu mto, kwa sababu hiyo maji bado inarudi kwetu, kwa hivyo inasababisha madhara mengi.
Wito wa vijana hawa ni Wakenya wanaoishi karibu na mto huu kuwajibika na kuulinda. Abraham Gadesha, runinga ya NTV Kiambu.
Asante sana Abraham Gadesha. Mtazamaji wangu, tusalie mlimani na wasanii chipukizi kutoka eneo bunge la Buuri ni kaunti ya Meru. Sasa wanasema wana jambo la kufurahia ni baada ya kupata studio ya kurekodi sanaa zao tena bila malipo. Wakizungumza na NTV Mashinani, wasanii hao walisema wamekuwa wakisubiri sana sanaa zao zikisalia vitabuni kwa miaka mingi kwa kukosa fedha za kurekodi. Mwanahabari wetu Sam Wanyoike anaarifu.
Ni afueni kwa wasanii kutoka hapa kaunti ya Meru baada ya kupata studio ya kurekodi sanaa zao bila malipo ili kuonyesha talanta zao.
I used to have a talent that is music, alafu unapata hiyo talent hauna ile pesa ya kujianzisha kwenda kulipa, who afford kwenda kulipa, especially as a youth. But for now at least nilianza usanii kitambo, unaimba since childhood, nini umegrow nayo college, but after college and all that hauna place unaweza enda kurekodia due to capital and all stuff. But as for now tukuwa na hii opportunity, tunashukuru sana, and sahii tunaona talent zetu zina grow.
Nilianzanga kuimba nikiwa mdogo, nilikuwa na songs more than 40, lakini challenge ilikuwa ile kupata studio pa nitarekodia. Studio man ni expensive. Kivu venye Mweshi alileta studio hapa, nilianza kudrop mangoma. Sasa hizi naenda kuwatolea album moja moto. Wanga naimba reggae ya Kimeru na rumba pia. Studio iko sawa. Mostly pia hata kuna gitaa, ukitaka kufanya live production iko na all those equipment. Compare na studio zingine hapo, nasema tuko mbele.
Changamoto zenye nilipitia kwanza ni pesa kali sana kushoot ngoma moja, kutengeneza audio tena unapata ina cost a lot of money, na bado si tumetoka humble families, huwezi kulipa studio. Unapata wasanii hawakusikizi huko juu ni wasanii wakubwa ndo wako na studio zao kubwa kubwa. As for me, imeniboost sana, imetuboost wasee wengi. Tumeweza kusaidika from hii studio. At least unaenda unachapa ngoma yako moja, una earn kitu, unajua nilitengenezewa ngoma free, halafu ukienda mahali upige show unalipwa, unapata wewe ndo una hustle from this studio.
Kama kwaya mlikuwa mmeandika zile nyimbo lini na kwa muda mgani before mkuje kurekodi hapa, na pengine mbona hamkuwa mmerekodi kwa wakati huo wote?
Hizi nyimbo zetu, kikundi chetu tulikianza mwaka wa 2018 na hizi nyimbo tukaweka, tukakuwa tunapanga mpango, tunapanga venye tutaimba, lakini tunakosa fedha, zinakosa kutosha, na tena shughuli ni nyingi katika kikundi. Kuna mambo mengi ambayo tunashughulika kwayo, kwa hivyo sio uimbaji peke yake. Unapata nyimbo tuko nazo, lakini nafasi hatupati. Ni kwa sababu sana sana pesa hazipatikani na tukipata hazitoshi. Kwa hivyo tunafurahia hiyo nafasi, na kwa muda huo wote tumekuwa tukijaribu, lakini huu mlango umefunguka wakati nafasi imepatikana.
Kama sisi venye hii kitu imetusaidia, unaweza kuta kama mimi huko nilikuwa sina kazi, nilikuwa nakaa idle most of the times na watu wengine. So venye nilikuja hapa hivi kama mimi nilianza kuandika nyimbo hivi 2018 hapo, lakini sijai ingia studio since that time. Nimekuja kuingia studio 2024 wakati hii studio ilianza.
Pengine kwa wiki huu unapokea wasanii wangapi hapa, na apart from muziki kuna jambo lingine huwa mnafanya?
Yeah, kuna content creators wako wa TikTok, comedy, and then pia bado tunatengeneza movies. So tumeweza kuincorporate all of them, kando na kuwa kuna wenye ni wasanii lakini hawawezi imba, wanaweza act. Ni msanii hawezi either act lakini ka comedy kiasi anaweza fanya. So tumebalance everything, na per day I deal with almost 7 of them.
Hizo ni sauti za wasanii kutoka hapa Timau Ambao wanasema studio hii imekuwa kama game changer kwao. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka hapa kaunti ya Meru, langu ni Sam Wanyoike.
Asante sana Sam Wanyoike. Mtazamaji, umewasikia Meru hapo wanasema wamerekodi hata na nyimbo za rege. Wiki kesho huyu Sam atakuwa anarejea tuletee hizo rege na vile vile nyimbo tofauti kutoka kaunti ya Meru. Umeona uhisani huo kutoka kwa viongozi wa Meru. Sasa tuna swali letu la siku. Tunakuuliza wewe mashinani pako, MCA wako, mbunge wako, woman rep wako, gavana na hata rais amefanya nini kuchangia mazingira kama hayo ili kukuza vipaji haswa kwa vijana? Ni yapi ambayo yanatendeka mashinani pako ama mnashangaa ya Meru? Sema nasi pale mitandaoni yetu ya online. Muda si mrefu mkisha tap tap nitacheza kama mimi. Tusonge mbele na je, serikali ya kaunti yako? Kunradhi mtazamaji wangu, tuondoke hapo tuelekee katika kaunti ya Samburu ambapo tuna bingwa siku hizi kutoka Samburu. Hivyo basi hatukosi taarifa kama hii ambapo wanasema jamii za wafugaji katika kaunti ya Laikipia zinakabiliwa na hofu na wasiwasi mkubwa. Hii ni kufuatia taarifa kwamba huenda zikafurushwa kutoka kwa shamba la ADC Mutara, eneo ambalo jamii zimekuwa zikitegemea kwa malisho kwa zaidi ya miongo miwili. Ripoti zinaashiria kuwa kuna mazungumzo ya kuikodisha ardhi hiyo kwa wawekezaji wa kibinafsi, hali inayozua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wafugaji ambao wanasema hawakuhusishwa katika maamuzi hayo. Tazama.
Jamii za wafugaji katika kaunti ya Laikipia zinakabiliwa na tishio la kufurushwa katika ranchi ya ADC Mutara, hatua ambayo imeleta wasiwasi mkubwa kuhusu mustakabali wa haki zao za kutumia ardhi hiyo kwa malisho.
Ile dhuluma tunapata, kuna mabwenyenye wanakuja siku hizi wana land kwa hii shamba, wanajenga vile wanataka na wanaanza kudhulumu sisi kutumia sheria ambayo haifai, kutuambia mtoke na hatujui tunaenda wapi, kwa sababu malisho ya ng'ombe yetu tulikuwa tunalisha ng'ombe hapa, kiangazi ikikuja hata nyasi ikiisha, tunaenda kutafuta nyasi, tunarudi tu hapa, na tumeishi kukomboa hii shamba, shamba ambaye tulikuwa tunakondeshwa na serikali kisheria, kwa sababu tulikuwa tunalipa, tuko na marisiti hapa, na tulikuwa tunalipa 250 kwa ng'ombe.
Kwa zaidi ya miongo miwili, jamii hizi zimeitegemea ranchi hiyo kwa shughuli zao za ufugaji, wakitumia ardhi hiyo kwa malisho tangu mwaka 1996. Hata hivyo, ripoti zinaeleza kuwa uongozi wa ranchi hiyo unapania kuikodisha ardhi hiyo kwa mabwenyenye wasiojulikana, jambo ambalo limetishia kuvuruga maisha ya mamia ya wafugaji eneo hilo.
Sasa tungeomba ya kwamba serikali watukombolea shamba. Kama anakombolea huyo mwenyenye, hata sisi tuko na pesa ya kukomboa, hatuchakata. Tunapenda kusema ya kwamba tukiwa wananchi wa jirani ya ADC, tuitwe na serikali, tukae chini, tupange yale ambaye anastahili tulipe.
Wazee wa jamii za Samburu na Tugen wanadai kuwa watu wenye ushawishi mkubwa serikalini sasa wanaingilia kati kisiri na kupata mikataba ya upangaji kwa kisingizio cha kuanzisha ufugaji katika eneo hilo. Ingawa wafugaji hawa hawazuii mpango wowote wa ranchi kuleta ng'ombe wengine, wana wasiwasi kuwa mpango huo wa kuleta wakodishaji wengine unaweza kuwafanya wafurushwe na kupoteza njia iliyowapa fursa ya kupata malisho na maji kwa kulipa shilingi 250 pekee kwa kila ng'ombe kila mwezi. Hatua ya kukodishwa kwa ardhi hiyo huenda ikaongeza mvutano wa kijamii na kiuchumi katika eneo hilo, hasa wakati ambapo mabadiliko ya tabia nchi na uhaba wa rasilimali vimekuwa vikiongeza mizozo ya rasilimali na matumizi ya ardhi.
Hata ukijaribu kuangalia Laikipia, Laikipia imekuwa covered na ranches mingi sana, lakini supply ya ng'ombe ama ya nyama haiwezi linganishwa na ile nyama ambaye hawa watu hawa wakaazi wana supply ya mbuzi, kondoo na ng'ombe. Kwa hivyo inashikilia sana uchumi ya Laikipia.
Huku wafugaji hawa wakishikilia kwamba wana haki ya kulisha mfugo wao ndani ya shamba la ADC, wanamwomba Rais William Ruto kuingilia kati na kutatua mgogoro huu unaotokota. Geoffrey Ondieki, NTV.
Asante sana Geoffrey Ondieki kutoka kaunti hiyo ya Samburu. Huyu mjumbe tumempata juzi juzi, lakini anahakikisha mashinani ya Samburu inaweza kusikika katika jukwaa la NTV Mashinani. Tumepata taarifa hiyo, mtazamaji wangu, baada ya kuukwea mlima kule Kiambu na vile vile katika kaunti ya Meru ambapo tumeona jitihada za uongozi bora, na ndio maana tukakuuliza swali letu la siku: wewe mashinani pako, MCA wako, mbunge wako, woman rep, tunaye hata seneta, gavana na bila shaka Rais William Ruto wamefanya nini ili kukuza vipaji haswa kuweza kushughulikia vijana? Maanake sanaa bila shaka inafungua nafasi hata za. Sema nasi pale mitandao yetu ya online, nitakuwa nachukua jumbe muda si mrefu. Ni awamu ya kwanza tu, lakini siwezi kukuondoka bila kukuuliza utarajie nini nikirejea muda si muda.
24 hours, si vile ilikuwa hapo awali.
Wakazi wa Turkana wanasema wamefika kwao kuna ng'aa zaidi ya Dubai usiku. Tuna undani wa taarifa hiyo.
The budget is a lot more than just outsized abstract numbers on revenue and expenditure. It's about households and how proposed changes in taxes and levies impact their disposable income. It's about enterprises and how the proposed policy direction in the budget impacts the ease of doing business and job creation. It's about access to public goods and how the spending priorities impact affordability for ordinary citizens. This is why the Nation Media Group on the 20th of May 2025, starting 8 a.m., will be converging the government, citizens, private sector, think tanks, and other stakeholders to deliberate on the inaugural Budget Summit. Come and join us and let us have a conversation on the 2025-26 spending plan.
When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price.
Our school fees loan provides up to 1 million shillings to give your child the chance to pursue their dreams. Bank on us for their future and apply for a school fees loan today. SMS FEES to 23359 or visit any of our DTB branches today for more information. DTB, bank with us, bank on us.
Mimi ndio sheria, mfalme wa Lemurati.
Who will be left standing when the last bead falls? Shanga Season 2 starts Tuesday, 22 April at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3.
Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean.
That's the clean of legends.
Mtazamaji wangu, kama ilivyo ada, awamu ya pili ikianza ya NTV Mashinani ni kuwakaribisha wageni tena kwa tabasamu, alafu kwa wale mashabiki sugu tuwafunze kuingia mitandao ya online, na kila siku nasema asante sana kwa kujiunga nasi. Na hatma ya zaidi ya wanafunzi 10,000 katika shule ya kiufundi ya Matili, kaunti ya Bungoma, sasa iko mikononi mwa mwanakandarasi. Ni baada ya Mahakama Kuu ya Bungoma kumpa idhini ya kuichukua taasisi kufuatia madai ya deni la shilingi milioni 15. Mwanakandarasi huyo Ramagon Construction anadaiwa kuidai taasisi hiyo fedha baada ya kukamilisha ujenzi wa shule hiyo, huku madai ya udanganyifu yakiibuka kutoka kwa wakurugenzi wa kampuni hiyo Abdi Bare Abdi, Hassan Bare Abdi na Nagenye Mohammad Dahir wakidaiwa kutaka kudai fedha ambazo tayari zililipwa mwaka 2017. Wengi wamesikitishwa na uamuzi huo wa mahakama, huku wito ukiitaka serikali sasa kuingilia kati kulinda chuo hicho na kuzuia kuuzwa kwa mali zake. Akijibu, jaji wa Mahakama Kuu ya Bungoma Aros Ougo ameshauri tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kukata rufaa dhidi ya kesi hiyo.
To be touched, and we are here to support our principal, Madam Judith Sante, over time within Bungoma North and the whole of Kenya.
Sisi hatutakubali story ya Ramagon kuja kuchukua shule yetu. Hii shule imetusaidia sana kwa education, hata kwa curricular activity. Sasa huyo Ramagon akuja kuchukua hii shule, mimi hata nizimia nyota yangu.
Mtazamaji wangu, taarifa mbili zifuatazo ni pambe. Tuanze na hii. Na ukarabati wa barabara kuu pamoja na taa katika miji au kaunti ya Turkana umeipa kaunti hiyo sura mpya, huku uhalifu ukipungua kwa kiwango kikubwa. Aidha, biashara na usafiri unanoga. Tembea Turkana jioni ujionee Dubai ndogo na Peter Warutumo.
Asante sana Lois Wangui ukiwa studio zetu za NTV pale Nairobi. Kwa wakati huu niko mji wa Lokichar. Ukiangalia hii ni sura mpya ya Lokichar, na yeyote anayesafiri kutoka Nairobi akiingia mji kaunti ya Turkana, ukifika Kainuk unaona sura mpya. Leo hii tumetembelea mji huu ili kutathmini ni yapi yanayoendelea, kwa maana barabara yetu imeimarika, tunaona mpaka mwanga unaonekana ni kama mchana, hapa ni kama Dubai kwa wakati huu. Na kidogo nimeweza kupata wakazi wa eneo hii ambao watatupa taswira kamili ya eneo hii.
Saizi magaidi wawezi kuja mtaa huu juu kila mtu anauvia hii mwangaza iko inamulika kila mahali. Kwa wenye wanauza mikahawa zao pia wanapata wakati mwafaka wa kufanya kazi yao. Wenye ilikuwa wanasafiri kitambo, hii barabara iko vile nzuri vile unaona. Mtu ulikuwa unatumia toka asubuhi mpaka jioni ndio ufike mtaa huu, lakini kwa sasa unatumia muda kama wa saa 2 mpaka saa 3 ndio ufike Lokichar.
Saa hizi mji wa Lokichar ina operate 24 hours, si vile ilikuwa hapa awali. Saa hizi magari ikikuja kutoka Kitale wanasimama hapa, biashara inafanya vizuri. Mahoteli yetu tuko sawa sawa, na hata wasafiri wetu hakuna shida saa hizi iko.
Ningeomba pia serikali kuu na hiyo ile ya kaunti zishirikiane zijenge hiyo barabara ya Katilu kupitia Lokapel hadi Kalemorok, na pia hiyo Lokori ipite hadi Lokori, na tutakuwa tumesaidika sana kutoka kwa hii mradi.
Natumai Lois Wangoi umeweza kusikia maoni ya wananchi hapa tukiwa Lokichar na Kenya mzima pamoja na nchi za nje. Tunawaalika mtembee hapa Turkana, maana Turkana imepata sura mpya, sio kama ilivyokuwa kitambo. Habari zilizokuwa zikitoka hapa Turkana kwamba Turkana ina njaa, kuna wizi, kuna wizi wa mifugo. Kwa wakati huu, yeyote anayetembea na aliyetembea hapa zaidi ya miaka 10, tembea Turkana ujionee kama ilivyo. Nikiripotia nikiwa Lokichar, mimi ni Peter Warutumo.
Asante sana Peter Orotomo. Bila shaka mtazamaji wangu, ikiwa kila siku unakusanya mapeni, unakusanya unakusanya, alafu uchumi unakufanya ile kitu, siwe na hofu, chukua basi elekea Lokichar, Dubai ya Turkana. Tuondoke mashinani hiyo ya Lokichar, tuingie mashinani yetu ya online, tuchukue jumbe mbili tatu, tuone mnasema nini. Tunaye Njeri anasema yuko pamoja nasi kutoka Kamakis, mbunge wao wa Ruiru aliwaanzishia Technology Hub, anashukuru, asante. Penina Swani anasema tuko pamoja. Mchungaji Njoroge anasema maeneo yangu hawajachangia lolote, they need to uplift the talented youths. Datius Opieri anasema pamoja bado pale hamna maendeleo hayo katika kaunti nambari 33. Ronald pamoja nasi kutoka Tanzania. Datius pamoja nasi aye anasema bado. Franklin Kipyego pamoja nasi kutoka Moi's Bridge, asante. Grace Irungu kutoka Kiambu Road yatutizama. Tony Oji Mbashara kutoka Mombasa akiwa na mke wake anayemuita Sweet Wife, asante. Tupate nani mwingine? Kolo Spata anasema yuko pamoja nasi kutoka mashinani ya Amerika, asante. Olesiere Dan anasema NTV Mashinani Tibim mnatupisha kweli kweli. Asante sana kwa wote ambao umetuma jumbe zenyu pale mashinani yetu ya online. Wageni mmejifunza, siku nyingine msije mkakaa mbali na mtazamaji wangu. Imefikia yale masaa yetu ya kuweza kukusanya virago, na ili ni kufungie juma lako kimtindo wetu, tumalize na tukafunge. Sasa kuna huyu mama anayejulikana kama Mama Adigo Digo kama anavyojiita mitandaoni, ni mcheshi lakini zaidi anatoa ushauri wa kijeuri jeuri hivi. Hapa anawaambia wanawake, kama mume wako hana pesa, basi hakuna haja ya kusema ati all men are the same. Sawa, tazama vipande kadhaa vya ushauri wake, na kwa heri na kutakia wikendi ya kukata na shoka. Tukafunge jamani.
Wewe hiyo mambo ya ukishasota ndio unaokoka, wacha. Watu si wajinga.
Kwa nini wasichana wa siku hizi wanapenda pesa?
Sio wasichana siku hizi, hata enzi yetu tulikuwa tunapenda pesa. Pesa ni common. If all men are the same, mbona wako hana pesa?
Now this one is designed for 18 and over. Over, say 18 and over. Over.
Mbona manyonga?
Aya, kwani unajua ngoma?
Eh? Wewe unaonaga mimi ni fala sana.
Eh?
Unaonaga mimi ni fala sana.